Kuna watu wengine ambao wapo katika maisha ya kawaida lakini bado hawaamini kama unaweza ukasimama ukiwa kwa Yesu pekee. Anaenda kanisani, anamwabudu Mungu, lakini bado ana vitu vingine ambavyo ni vya kishirikina vinavyomlinda kwenye biashara yake, kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye familia. Anaamini kwamba hivyo vitu vinaweza vikamsaidia japokuwa anamtegemea Mungu. Hawa watu unawaambia nini?
Mimi nasema kwamba ni kujitakia laana, kwa sababu Mungu hachangamani na kitu cha namna hiyo. Yaani Mungu kama Mungu ni Mungu, na anapoenda, ndio maana Biblia inatuambia kwamba na mtu akiamua kufanya dhambi na afanye dhambi kweli kweli, na akiamua kuacha na aache kweli kweli, isifike hatua kwamba akajutia. Mungu hawezi kushiriki na mtu kwamba pengine nikajisaidia kwa mganga wa kienyeji afu jioni nitakuwa kwa Yesu. Yesu akubaliana na kitu cha namna hiyo. Yesu hana mashindano. Yesu ni mtu wa upole. Ndio maana anasema kwamba yeye ajikwezae ana uwezo wa kumshusha. Kwa hiyo cha msingi tu ni washauri kwamba wamtegemee Mungu, kwa sababu ukimtegemea Mungu haijalishi kwamba kipato ni kidogo, lakini bado nafsi yake ni nzuri. Kwa sababu unaweza, wako watu ambao ndugu mtangazaji wana pesa zao, lakini bado nafsi zao haziko vizuri. Na usiku ukicha hawaamini kwamba wamejumuika pamoja na jamii nzima. Inapofika usiku ni machozi kwao, wanakuwa na hofu. Sasa kwa nini uendelee kuwa na hofu? Wakati ule mimi mwenyewe nilikuwa siwezi nikasinzia ndani ya mwili, nilikuwa nimeweka mpaka shindano ambazo zinaweza kwamba pengine yawezekana kapita mchawi zikanichoma na nikashtuka. Lakini hiyo yote ilikuwa ni upuzi, ni pale ambao tulipotea pasipo kujua kwamba sasa matokeo yake ni nini, matokeo yake ni nini. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba kama tumeamua kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio point tu, na asifikiri kwamba pengine kuwa ana hirizi, kwa sababu hata huyo ambaye ana hirizi pamoja na kutoka katika ibada, ninaamini bado hana amani juu ya maisha. Nipende kuacha tu kitu kimoja tu kwamba ni wakati nikiwa pale Marando niliweza kupewa ujumbe na Mungu, na nilisikitika sana kwa makanisa ambayo hayakunipa nafasi ya kuweza kutangaza kabisa. Nilipewa ujumbe mimi, ndugu mtangazaji, nilikuwa shetani ni mtu mbaya. Nilikuwa ninapata fedha ninaibiwa. Wanasema chuma ulete. Sasa nikawa nikiweka fedha, ikafika hatua kwamba nikaanza kupata mateso mpaka kwenye fedha. Wakati mwingine nilikuwa nachukua fedha na ranazo mikononi. Kwa hiyo nikiweka fedha mikononi kama shilingi 50,000, kesho ninakuta kwamba shilingi 15,000 mali imetoka na kitu kilichochukua ndani ya mikono hamna. Ikafika hatua kwamba nikawa nachukua fedha naraza kwenye miguu, kwenye socks, lakini bado inaibiwa. Nashindwa kuelewa kwamba kwa nini zinachukuliwa. Ikafika hatua kwamba mpaka nikaweka kwenye M-Pesa, nakuta kwamba zimechukuliwa. Nikaona ni mateso makubwa. Niliwahi kufika mpaka pale kwa mchungaji Elias Mbagata, mtumishi wake Moses akanitia moyo kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yanatokea. Lakini namshukuru Mungu alinipa ujumbe. Siku moja nilikuwa nimelala, Mungu akaniambia kwamba akaja na ishara. Unajua Yesu anapokuamua kuonyesha na kuonyesha kabisa vizuri, na hii naizungumza kwamba iwe kwa faida kwa wote, hata hao ambao hawaliamini jina la Kristo lakini bado wanasita na bado Mungu anatengeneza njia, kwa sababu Mungu ndiye akawaumba. Nakumbuka siku hiyo nilipata message, Yesu akanitokea akaniambia kwamba, akanionyesha, je, unamuona yule mwanamke? Huyu mwanamke alikuwa analia akiwa na mtoto mdogo. Akasema pamoja na tatizo lake alionalo, siwezi nikaliondoa tatizo lake asipochukua hatua ya kufunga na kuomba. Na Yesu aliniambia kabisa, akaniambia kwamba mimi mtu yoyote asipochukua hatua ya kufunga na kuomba huwa sina nguvu. Na ili niweze kuondoa tatizo lake ni yeye kufunga. Anapofunga mimi napata nguvu. Sasa akaniambia kwamba, nikamuuliza sasa nifanyeje? Akaniambia sasa siku ya kufunga ni siku ya Ijumaa. Siku ya kufunga, ukifunga siku ya Ijumaa, mimi ninakuwa na nguvu kuliko siku ya aina yote. Ndugu mtangazaji, nilipojaribu kufunga siku ya Ijumaa, wakati huo nilikuwa nikiibiwa fedha. Namshukuru Mungu nilipofunga yale maombi ya siku ya Ijumaa, Sikurudia tena kuibiwa mpaka wa leo, na siombi niibiwe tena, kwa sababu najua kwamba shetani hayuko juu ya maisha yangu, bali aliyo juu ya maisha yangu ni Yesu pekee. Kwa kuanzia hapo shetani alishindwa, hata shilingi 10 yangu sijawahi kuibiwa. Kwa hiyo niwashauri kwamba wasipuuzie, maana kuna watu ni mabingwa kwa ajili ya kupuuzia juu ya swala hili la Kristo. Kwa hiyo niwaambie kwamba wawe pamoja na Kristo, Mungu atafanya njia juu ya maisha yao na atatengeneza maisha yao kabisa, na ataondoa zile dhana za kufikiria kwamba nisipoenda kwa mganga pengine sitoweza kuishi. Na ni kweli watu wengi wamemtegemea waganga wa kienyeji. Kuna mganga mmoja miongoni mwa wale ambao nilizungumza kwamba na mimi wakati huo kabla sijaokoka nilikuwa nimewekeza kanafsi pale. Kwa hiyo kwa kile ambacho ninachokizungumza naona kwamba huyu ni kweli. Sasa baada ya kuwa nimeokoka kuna kitu ambacho nitamani kikubwa. Ilifika tu mpaka nikasema kwamba sasa kwa sababu nimeokoka, yani ningetamani kwamba yani yule mganga kwa jinsi alivyokula fedha zangu, yani kwanza siishi dunia hii. Ilifika tu nikasema hivyo, na nimsamehe bure kwa sababu mpaka dakika leo hatuko naye tena, ingawa na yeye alikuwa ni mganga. Kumbe mganga mwenyewe huwa hajigangi. Mungu alikwisha kumpumzisha. Kwa kama anapambana naye anapambana naye mengineyo huko. Kwa hiyo ni lengo langu ni kuwatoa huko. Ndio maana nimekuja katika redio hii ambayo inaisikika mahali popote ili iwafikie watu wengi, na sina njia nyingine ya kuwafikia zaidi ya hii sauti ambayo unaisikia. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba Yesu, neno la Mungu linatuambia kwamba yule tajiri alishindwa kusikia duniani, lakini kule Biblia inatuambia kwamba alipofika kule alitamani kwamba duniani arudi tena. Na Biblia inatuambia kwamba hata kama angeruhusu mtu kutoka wafuni, sidhani kama atakuja duniani kwamba atasikilizwa iwapo ameshindwa kusikiliza hawa viongozi, watumishi, wachungaji ambao leo hii wanahubiri kwa njia nyingine za mitandao, kwenye simu na sehemu mbalimbali. Wasiposikia leo, sidhani kwamba watasikia wapi. Kwa niwape pole na niseme shauri yao kwa wale ambao wako tayari kwenda kwenye hukumu ya milele wakati wanaiona, kwa sababu ni chaguo lao ambao wamechagua mpaka dakika ya leo.
Sawa, na kwa kumaliza kabisa ningependa uwapatie ujumbe wale ambao ni wahusika, waganga wa kienyeji na wote ambao wanaamini nguvu za giza. Unawaambia nini kule waliko, lakini pia unawaambia wewe umepata kitu gani baada ya kutoka huko na sasa umeingia upande wa pili? Wao wanaweza wakapata nini wakija huko?
Kwanza mimi mwenyewe binafsi nijipe pongezi kwa sababu ninayo amani ya kutosha. Kwa sababu wakati ule nisipokuwa na hirizi, usingizi ulikuwa haupo. Na pamoja na kuwa na hirizi, lakini bado nina mashaka. Lakini kwa sasa ninaposinzia, ninasinzia kama mtoto mchanga, pasipo kufikiria kwamba mguu leo umekwenda wapi, kwa sababu wakati ule ningeweza kuamka, haijalishi kwamba pengine uwezekana nimelala kwenye mrago, pengine umenichuna chuna, au ni jana sikuoga, nimetoka shambani, na kuanza kujikagua kwamba pengine labda jana walikuwa wamenipeleka labda kwenye mashamba wachawi. Niliamini vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ninapojisikia amani na kufikiria wao, ninaona wao katika mahali ya mateso makubwa. Kwa sababu gani? Tuzungumzie mfano kama wachawi. Kwanza, kuna faida gani anapokuwa ameua mtu? Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, Biblia inatuambia mstari wa kwanza inasema kwamba vita vyatoka wapi? Si vinatoka katika tamaa zenu sifanyazo vita. Kwa hiyo hata kama ukiua hupati kitu. Hebu mchawi mwenyewe ajiulize kwamba baada ya kuwa amemuua mtu anapata faida gani? Pengine kuna mtu pengine ambaye umemuua yule mtu ambaye alitegemea kwamba pengine anunue treni, na pengine ile treni ingekubeba mwenyewe na kukufikisha mahali fulani. Leo ukimuua ni kitu gani ambacho unachokipata? Kwa mimi niseme kwamba kwanza hilo watoke. Halafu huu ni wakati wa maendeleo, na kama wana uwezo basi waweke hivyo viungu vyao hadharani, watu wapande. Kwa sababu ninachokiamini wazungu wanachokitafakari, wanatafakari kuleta maendeleo katika dunia hii. Kuna vyombo mbalimbali vinatengenezwa. Kwa nini wao wasitengeneze hivyo vitu kwamba sasa tutakuwa tunapaki pale stendi ya mabasi ya Tabora, kwamba tunataka kesho sisi tunawaisha kwa sekunde moja kwenda Kigoma ili waweze kuchuma? Na kwa nini wasifanye hivyo kama wanaona kwamba kuna faida? Kumbe ni kwanza niwape pole kwamba wanapoteza muda, na niseme tu kwamba ningependa niwakaribishe Tuwe katika msafara mmoja wa kwenda mbinguni, kwamba njia moja tu ni kumkubali Yesu. Haya mambo mengine ni kupotezeana muda, na wanapoteza malengo, kwa sababu hakuna kitu chochote wanachokipata zaidi ya kile ambacho watakachokipata, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wachawi, waongo, sijui na nini, sehemu yao ni lile ziwa liwakalo moto. Sasa kwa nini watupwe motoni mimi nawaona wakati mimi nimetoka huko? Kwa ningewaomba tu kwamba watoke huko, waachane na utamaduni wao, mazoea ya utamaduni wao, waweze kumgeukia Kristo, ili katika msafara wa ile njia ya kwenda kufika kwake, ili tuweze kufika kwao. Huo ndio naona kwamba ni ujumbe ambao utakuwa ni faida kwao, na kama hawataupokea basi hilo ni chaguo lao. Hata mimi leo natoka hapa nimenao kwamba wakianguka katika dhambi, wakianguka katika moto, hiyo damu yao haiko juu yangu tena, kwa sababu nimenao. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba nendeni katika mji ule, wasipowakaribisha wala kuwasikia, kunguteni mavumbi. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ninakunguta mavumbi, ninaamini kabisa imewafikia watu wengi, maelfu na maelfu wamesikia. Kwa hiyo yule mwenye kufunguka, nisikie siku moja katika namba zile ambazo nimetoa ananipiga simu kwamba nimebarikiwa na nimefunguka, siniko tena huko. Na hiyo ndiyo itakuwa ni faida kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yakobo kuanzia 5 inasema kwamba jueni ya kuwa yeye amuokoaye mwenye dhambi naye atakingiwa wingi wa dhambi na mauti. Kwa ninaona fahari kwa mtu anayeokoka na kumfuata Kristo. Siku moja tutakutana kwamba nilisikia ujumbe kutoka kwa John fulani mzee wa Kigoma kwamba na mimi nilikuwa ni mbishi miongoni mwa wale, sasa nimebadilika na uganga nimechoma, aidha uchawi nimeuchoma. Tunaendelea kumtukuza Mungu na jina la Bwana linaendelea kubarikiwa.
Wengine wanatamani lakini kuna kitu kinawafanya wanashindwa kuchukua hatua. Unawaambia nini wale wanatamani lakini kama wanarudi nyuma, wakijaribu wanashindwa?
Ndugu mtangazaji, ndio maana tunasema kwamba Biblia inatoa nafasi kubwa kwamba na pepo mtokapo mtu huwa anajificha mahali. Sasa niwape tahadhari kwa wale ambao pengine wamekuja kubipu wokovu, niwape tahadhari na niwape pole, maana wengine yawezekana mtu mwingine akaniona kwamba fulani amependeza. Maana kuna wengine wanapoona watu wamependeza, labda huko pengine wanazoa na mimi niingie, huenda na mimi nitafika nazoa. Sasa anapokosa yale malengo, kwamba imekuwa ndio sababu sasa ya kumrudisha nyuma. Nasema kwamba hiyo tabia iachwe mara moja, kwa sababu hasara ni kwake, sio kwangu. Hasara ni kwake, sio kwangu. Kinachotakiwa ni kuilinda nafsi, kwamba haijalishi pengine una shida kiasi gani, lakini Kristo yumo ndani. Basi mwambie Yesu atafanya njia nyingine ambayo usiyojua. Kwa hiyo isifike hatua kwamba ukachoka ukasema kwamba ngoja niache, pengine kwamba ndio umepunguza matatizo, bali umeyarudia. Na Biblia imetoa mwongozo, inasema kabisa, na pepo yule kama alikuwa ni pepo mmoja, basi kumbuka wataingia 70 na 70 na 70 juu ya maisha. Sasa kwa nini ukubali kurudi nyuma? Songa mbele ili Bwana akutumie juu ya maisha yako.
Sawa, na pia pamoja na ushuhuda huu umetuletea nyimbo hapa ambazo tunaziona umeweza kuzirekodi na ziko tayari kabisa. Ulianza lini sasa masuala haya ya uimbaji na kwa nini ukaamua sasa kuimba?
Ndugu mtangazaji, baada ya kuwa nimeokoka, kwa sababu kabla sijaokoka kwanza nilitamani kuwa na nyimbo za kidunia kwa wakati huo, lakini baada ya kuwa nimeokoka nikaona hapana, kuna uwezekano wa kubadilisha sasa mawazo yangu na kujikita kwenye uimbaji. Kwa hiyo nimeanza kuimba kuanzia 2007 nikiwa pale kwa mlezi wetu, nikiwa pale kwa mchungaji Irumba, mchungaji wetu, mzee wetu, nikiwa katika kwaya moja ya King Voice. Kwa pale ndipo nilipoanzia wakati nilipojiunga na kwaya ile. Kwa na mimi nikawa najipanga misingi, nikijua kwamba mahali popote naweza nikaenda, baadaye nikatumika. Na baadaye nikatamani kwamba ipo siku moja nitaweza kurekodi, kwa sababu ili nianze kutema yale ambayo yametokea katika maisha yangu. Lengo Lengo kwanza nijikite kwanza nimalize kwanza visa ambavyo viliumiza maisha yangu ili viwafikie watu wengi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu natamani kwamba nikasema kwamba hata uchungaji kwanza, natamani kwanza niboreshe uimbaji ili niwafikie watu. Na nikatamani baadaye kwamba kwa kiwango nikasema kwamba kwa mimi ningetamani kwamba ili nikutane na watu wengi labda pengine niwe mwalimu. Kwa hiyo nilianza uimbaji kuanzia 2016 ndipo nilipoanza, na ilipofika 2017 ndio nimeanza sasa hatua ya kurekodi.
Sawa, na nyimbo ambazo zimekamilika ni ngapi?
Nyimbo kwa sasa ambazo zimekamilika ziko nyimbo 5.
Sawa, kati ya hizo unatamani wimbo gani ambao msikilizaji aweze kusikia wakati huu?
Kwa sasa ningependa, ingawa ziko mbili zenye maneno ambayo yanayotaka kufanana, lakini ningependa tu kwamba wimbo Majaribu ni Mtaji. Wimbo wa Majaribu ni Mtaji
Unazungumzia nini?
ambao unasema kwamba acha nikusimulie majaribu yaliyonitokea, ambao unasema kwamba majaribu ni mtaji, kwa sababu nimeiendeleza kuanzia chorus yote hiyo, nimeiendeleza mwanzo mmoja unajitosheza kabisa, majaribu ni mtaji. Ukienda pale mbeleni utakuta na mazungumzo ambayo unayazungumza wakati wa kujaribiwa kwangu na mengineyo.
Msikilizaji, tukausikia huo wimbo wa Majaribu ni Mtaji, alafu baadaye tutarejea. Kumbuka kipindi hewani ni Ushuhuda. Mimi ni Jacktan Msafiri, niko na ndugu yetu hapa ambaye ameweza kuleta ushuhuda huu. Ni mwimbaji pia. Sikia wimbo huu ambao ameuimba kupitia yale ambayo ameweza kupitia, na baadaye tutarejea.
Majaribu siku zote ni mtaji kwa mwanadamu. Biblia yangu inaniambia hakuna nabii ambaye hakujaribiwa, kila nabii alijaribiwa kwa wakati wake. Majaribu ni mtaji, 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 majaribu ni mtaji. Majaribu yanayonisonga siku zote kwangu mimi ni mtaji, ndiyo maana siku zote nasonga mbele wala sirudi nyuma. Hii ni mpya umuha. Majaribu ni mtaji, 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 majaribu ni mtaji. Ndugu yangu, acha nikusimulie majaribu yaliyonisonga. Siku moja adui zangu walinichimbia shimo, ndani ya shimo waliweka mikuki, nikianguka ndani ya shimo mikuki nichome nipoteze maisha yangu. Ghafla nikasikia sauti kutoka mbinguni, mwanangu, mwanangu John, waona nini mbele yako? Nikasema mbele yangu ninaona shimo. Akasema umesema vema, kwa maana liangalia neno langu ili nipate kulitimiliza. Maana adui zako wamekuinukia na wamekuchimbia shimo, ndani ya shimo wameweka mikuki, ukianguka ndani ya shimo mikuki kuchoma ipoteze maisha yako. Nami nakuambia ukiwa ndani yangu kama hawatakuweza, na katika midomo yao nitafunga kamba za chuma. Maana mimi ndiye Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nami nataka unitumikie. Ikiwa mimi ndiye niliyemwokoa Yusufu aliyetupwa ndugu zake shimoni, na kwako nitafanya, usiogope. Kwa uchungu nilitokwa na machozi, nikasema kumbe ndugu zangu ndiye adui zangu. Na hapo ndipo nilipogundua ya kwamba kumbe siku zote majaribu yapo kwa wanadamu na sio kwenye miti.
Sema majaribu. Unapojaribiwa usikate tamaa, bali piga magoti mbele ya Mungu, naye atasikia maombi yako, kwa maana yeye ni mwingi wa huruma, naye atasikia maombi yako. Nasema majaribu, majaribu ni mtaji, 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 majaribu ni mtaji. Ndugu yangu, usikate tamaa, kwa maana hata Ayubu alipojaribiwa hakukata tamaa, alimuomba Mungu na Mungu alisikia maombi yake, nawe atasikia maombi yako. Usilie ndugu yangu.
Naam, baada ya kuwa tumesikia wimbo mzuri kabisa huo ni wimbo ambao umeimbwa na ndugu yetu ambaye tuko naye katika studio leo, ambaye anatushuhudia. Kwa hiyo ni wimbo wake, anazo nyimbo nyingi. Naam, basi tumalize kabisa John, kwa kumaliza ningependa utoe ujumbe wako wa mwisho kabisa kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza. Tuambie kwa sasa unakaa wapi, kwa sasa unaendelea vipi, familia kwa ujumla, watu wanakupataje, na kwa mara nyingine pia unaweza ukatupatia mawasiliano yako. Karibu.
Kwa sasa niko Kariakoo Airport Kijiweni. Ukifika pale utanipata. Tuko katika kanisa la mama mchungaji wetu pale, Mama Ruenge. Tuko pale. Ukifika pale unaweza ukanipata kuanzia siku za Alhamisi, Ijumaa napatikana pale, na tuko na familia yangu pale, tunaendelea kumtumikia Mungu bila shida. Kwa hiyo nipende kusema kwamba niwakaribishe wale, na yawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, pengine unatamani siku moja ningefika kulingana na ule ujumbe ambao umeusikia, bado ninakuhitaji. Nasema kwamba wewe ndio mdhamini wangu kwa kila ambacho unaweza ukafanya. Mungu kama kila anatamani ufanye kitu, fanya kitu kwa ajili yangu, kwa sababu nilikuwa nikisema juzi juzi, nikawa nacheka na wife, nikasema kwamba kuna kipande kimoja shetani nimempiga vya kutosha, sasa nimeishia kwenye miguu, na sasa nitamani kwamba nimalize kichwa chake, kwa sababu lengo langu ni kuharibu utawala wa shetani. Sasa na umalizaje sasa? Kumbe wewe uwe mdhamini wangu kwa kila ambacho Mungu atakachokuwa amekuwezesha. Nikaribisha, nitakuja kukichukua kwa mikono miwili, tena kwa heshima na adabu kabisa. Niseme tu kwamba ambao unatusikiliza, endelea kubarikiwa. Na kwa mawasiliano namba yangu ni ile ile ambao ni 0757743537. Na Mungu akubariki kwa kila ambacho Mungu amesema na wewe juu ya masikio yako na juu ya maisha yako. Ubarikiwe sana.
Amina.